Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Huku muziki huku majiko, miaka miwili umetoka kwa brother, ukaanzia wapi?
Bas, baada ya kutoka kwa braza na kutoka kwenye majiko, nilirudi nyumbani ambako ndiko kitovu cha mzee Ludewa.
Ah, home kabisa,
Om kabisa. Huko ndiko mzee alikokwenda kuweka mji, huko ndio mzee kwa namna moja ama nyingine alikokwenda kuweka mwisho wa utokaji wake, yani na maana kwa kwenda kustafia.
kwa kwenda kustafia. Hivi kipindi hiyo tunatoka kipindi huko da Dingi bado mzima, si ndio?
Kipindi hicho niko da, baba bado mzima, bado mzima.
Bado mzima. Umelirudisha Ludewa, Dingi yuko mzima.
Nimerudisha Ludewa, Dingi yuko mzima.
Tuanzie hapo.
Sawa. Basi baada ya kufika hapo kwa namna moja ama nyingine, tayari ni utu uzima na utulivu sasa, tumeshakuwa watu wakubwa sasa. Kwa namna moja ama nyingine. Nikawa nimekaa na mzee, bwana naomba sasa nitulie na mimi niweze kufanya maisha. Kakaangu ana ofisi na watu wengine wana ofisi, ila hawana nguvu ya kunipa mtaji kwa ajili ya kuweza kuhangaika. Kweli mzee akaniambia, bwana hapana, kuna kiwanja hicho kiuze, ukishakiuza hebu fanya mpango wa kufungua ofisi na ujiendeleze kimaisha. Ndipo nilipopata fedha baada ya kuuza kiwanja nikafungua ofisi ndani ya mji ule ule wa Ludewa.
Umepiga sound mzee katupa kiwanja.
Akatupa kiwanja.
Kiwanja uliza shilingi ngapi?
Kwa miaka hiyo, maana ni miaka karibia kama miaka kwenye miaka karibia 8 hivi 7 iliyopita, kwa thamani ya ardhi ya kule niliuza kama 500,000.
Pale ilikuwa Dingi alikuwa na upendo sana na Steve eh?
Baba alikuwa na upendo sana, sio na mimi tu bali na watoto wake wote. Ndio, ndio.
Yani alikuwa linavyokuja swala la kumsaidia mwanaye umwambii kitu.
Alikuwa hana roho ya kwa nini.
Tukapiga bei kiwanja tuna 500,000 mkononi.
Ndipo nilipoanza kazi ya utengenezaji wa sofa ndani ya wilaya ya Ludewa. Nikapata ofisi, nikaanza kutengeneza sofa mahali pale. Nilivyokwenda kutengeneza sofa mahali pale, ndio kukutana sasa na mama Yoyo, mama watoto.
Ah, sasa hapo Luoga ameshakuwa mtu mzima, anahitaji kutengeneza familia.
Ndio.
Jinsi ya kukutana na bi mkubwa ilikuwaje?
Basi baada ya kukutana na yule mama, kwa kweli alitokea yeye kunipenda na mimi pia nikatokea kumpenda kwa namna moja ama nyingine. Tukaanza mahusiano, nikampeleka kwa ndugu zangu ambaye akiwepo wazazi wangu wote hai, baba na mama walimuona, na baadhi ya ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu. Na yeye pia nilimkuta akiwa na wadogo zake akiwalea mahali pale, maana mama yake baba yake hamjui, mama yake alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo wadogo zake wote walikuwa ni tegemezi kwake. Kwa hiyo nilibahatika kufahamiana nao, na baada ya hapo mahusiano yaliendelea na kazi ziliendelea za kiufundi.
Tulioana sisi au tulianza kuishi kisela Ludewa?
Kwa kweli nizungumze kwa namna moja ama nyingine, tuseme tulioana pasipo kufata taratibu ambazo zinatambulika kimila na kiserikali pia. Ndio.
Ila yani mke mume hatujaenda kiserikali, ila mke mume nyumba moja.
Kabisa kabisa. Nyumba moja.
Tuanzie maisha yetu Ludewa, jinsi ambavyo ilikuwa, kazi inaendelea. Sijui umeniambia ulimkuta anatunza familia ya wadogo zake. Ilibidi uingie kwenye majukumu hayo au ulifanyaje?
Ilibidi niyavae majukumu hayo, nivae uhalisia sasa. Mimi kuambatana na yeye kwa kuweza kuicontrol hata familia aliyokuwepo nayo.
Kwake yeye alikuwa na watu wangapi?
Yeye kwake alikuwa na watoto, alikuwa na wadogo zake watatu ambao anawaangalia, au wadogo zake wawili na mtoto wa dada yake pia, ina maana ni watatu.
Nini kilitokea yeye akawa ndio tegemezi kwa hao ndugu zake?
Nini kilichotokea ya kwamba baba yake hamjui, ina maana mama yake alipata ujauzito tu from nowhere. Unaona? Na pia ana kaka zake, au kaka zake kwa namna moja ama nyingine wana baba yao. Walizaliwa tu wakaachika.
Wadogo zake wawili.
Wadogo zake wawili. Na wadogo zake naye mama yake alizaa na bwana mwingine. Kwa alibahatika kuzaa nao lakini hakuishi nao wale waume. Kwa hiyo alikwenda Wale waume alizaa nao wakawa wameachana nao, sio kwa kuishi nao. Kwa hiyo yeye akawa ametokea kupata jukumu la kuendelea kuwalea, kwa sababu na wao pia walikuwepo hawana baba ambao wanakwenda kuwasaidia kwa muda huo na wakati huo.
Kuna vitu viwili kuipokea familia kwenye maisha. Cha kwanza, unaweza ukawa una huruma, ulizaliwa hivyo, unasema let me do this. Cha pili, unaweza kuwa na uwezo. Unajua ukiwa una hela huwezi kuipokea familia. Kwenye hivyo vitu viwili Luoga alikuwa wapi?
Aha, jambo la kwanza mimi naweza nikasema Mungu alinijalia vitu vyote.
Aha.
Kama nilivyokwenda kuelekeza ya kwamba nilianza kupambana Edo toka nikiwa mdogo.
Kwa hiyo Luoga ana huruma, Luoga hela pia ya kuwasaidia anayo.
Ilikuwepo na mpaka saizi.
Amepanga Luoga kipindi hicho kwa dingi au hem nielekeze maisha pale. Yaani kwa nini unajua?
Ndio.
Naona kama ulijilipua, yani unachukuaje familia? Ulikuwa ulipanga pale home.
Aha. Sasa jambo lilokwenda kufanyika wakati ninafanya mahusiano naye, nilikuwa nimefanya mahusiano naye yeye akiwepo nyumbani kwake na mimi nikiwepo nyumbani kwetu.
Aha. Kila mtu yuko kwake.
Ila sasa nilipoanza kujilipua majukumu ni baada sasa ya kuona ya kwamba huku mazingira ya Ludewa tayari mazingira si rafiki kwangu kikazi.
Yanabadilika.
Kwa hiyo nikatoka mahali hapo na familia yangu, nikatoka mahali hapo na yeye mama watoto, tukahamia ndani ya mji wa Iringa. Kwa hiyo kitendo cha kuhamia ndani ya mji wa Iringa ndipo nilipojilipua sasa na majukumu kisawasawa, maana tulikuwa tunakaa pamoja. Kwa hiyo vyote vinavyokwenda kufanyika tayari vipo mikononi mwangu mimi, siko kwa baba yangu na yeye hayupo nyumbani kwa mama.
Kwanza tuanzie sababu ya kuhama Ludewa.
Sababu ya kuhama Ludewa. Sababu ya kwanza kuhama Ludewa ya kwamba mimi ni fundi wa sofa na mazingira ya kule matajiri na wahitaji wa vitu hivi ni wachache. Kwa hiyo ilipofikia muda nimewafanyia kazi, nimewatengenezea kazi baadhi ya matajiri na wateja wengine wachache, ilifikia muda kwa namna moja ama nyingine biashara zikawa zimekata.
Imekata.
Nikamwambia mama watoto tusiendelee kukaa mahali hapa, basi tupande gari tuelekee Iringa kwa sababu pale ni mjini, pale kuna watu wengi, tuna uwezo wa kufanya biashara yetu na isiishie hapo, ikaendelea na tukafanya vitu vikubwa tofauti na vile vitu ambavyo tunaviona mahali hapa kwa namna moja ama nyingine.
Imani yako na Iringa ilitoka wapi?
Kwa sababu tayari Iringa ni maeneo ambayo nimekwenda kusomea shule, maeneo ambayo nayajua kaka Edo, ni maeneo ambayo nimekaa nafahamu.
Najua.
Kwa hiyo ilikuwa kwangu ni rahisi sana, tofauti na kama sehemu nyingine ningeenda ambayo sijulikani zaidi.
Hivi wakati unatoka Ludewa bibi alimwacha nani na nani kule?
Wakati tunatoka Ludewa, bibie kule alimwacha mdogo wake akiwa anasoma form 2
Hamna ndugu wengine ni bi.
na dada yake akiwa ameolewa na mwanaume mwingine yupo kule.
Kwa hiyo nyinyi mlishuka mtu B tu.
Sisi ni watu wawili tu.
Tumefika Iringa.
Ndio.
Makubaliano, unajua tulikuwa hatujaoana kule. Makubaliano tunataka baadaye tuje tuoane sawa sawa, au mlikuwa unatengeneza mazingira gani?
Sasa makubaliano yetu baadaye ya kwamba tukishaweka mipango yetu ikae vizuri, basi sasa tuoane sawa sawa, tufunge ndoa kwa namna moja ama nyingine, tuvalishane pete, awe wangu halali na yeye na mimi niwe wake halali.
Unatoka Ludewa umemwacha Dingi alikuwepo eh?
Ndio.
Baraka zote. Nenda Luoga.
Nenda Luoga kapambane mwanangu.
Iringa umefika kipindi alikuwepo nani?
Wakati ninafika Iringa hapa, ndugu zangu walikuwa ni wengi sana, mpaka saizi bado wako wengi. Nina mama zangu wadogo wengi.
Okay. Nilikuwa naogopa ugeni. Kwa hiyo ilikuwa fresh, sio kwamba mgeni.
Hapana, hapana, wakiwepo babu zangu, wakiwepo mama zangu wadogo, dada zangu, wengi wengi wengi.
Mwaka gani tunaanza rasmi maisha ya Iringa?
Mwaka ambao tumekwenda kuanza rasmi maisha ya Iringa ni mwaka 2009 nadhani, 2009 na 10 nadhani.
2009 na 10.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa ndo nahitaji utulivu sasa, ili uweze kunifundisha vizuri. Tulikuwa tumepanga wapi? Tulianzaje? Tuanzie hapo Luoga. Umekuja na mwanamke mgeni Iringa. At least wewe mwenyeji una ndugu ndugu, umekuja na mwanamke mgeni kabisa.
Sawa. Mara ya kwanza kabisa wakati nafika, nimefikia eneo la Ilala. Hapo Ilala nimefikia kwenye, nilipanga kwenye nyumba ya mama mmoja wanamuita Mama Bambo. Iko maeneo ya Ilala Embalasasa la zamani. Embalasasa ya zamani.
Ya huku juu.
Kwa chini kidogo.
Chini kidogo,
Ndipo nilipoanzia maisha rasmi pale. Kwa chumba kimoja na mama watoto, na akiwepo na ujauzito wangu.
Kachumba kako kamoja. Mnavotoka kule alikuwa na ujauzito.
Alikuwa na ujauzito wa kwangu. Ndio.
Na tulimkuta hana mtoto yoyote.
Yeye nilimkuta na mtoto wa kufikia.
Aha, alikuwa na mtoto ambaye alishaza
Alikuwa na mtoto alishazaa na mwanaume mwingine wa kule kule Ludewa.
wa kule kule Ludewa. Alikuwa mkubwa.
Ni mkubwa na mpaka saa hizi ninavyoongea na wewe ni mkubwa.
Na kumbe ulimkuta tayari ana mtoto mzima kabisa.
Ana mtoto mzima, ndio.
Kwa hiyo tunafika Iringa, tunaanza na maisha, Baraka ana ujauzito.
Ana ujauzito. Ndio.
Twende baba.
Sawa. Basi baada ya hapo tumeanza maisha mahali hapo akiwa na ujauzito na ujauzito wangu huo ambao yuko nao. Basi nikawa nahangaika huku na huku, napigana huku na huku katika hali ya utafutaji.
Ofisi ushafungua hapo bado?
Maisha sasa yanaendelea. Nimeshapata ofisi.
Ah, okay.
Nimeshapata ofisi, nimeipata ofisi.
Mitaa gani tulianzia?
Hiyo mitaa ambayo nilikwenda kuipata ofisi, nilipata ofisi maeneo ya kwa mkuu wa mkoa ama maeneo ya TRA Iringa.
Taa pale kati, okay.
Kwa chini kuna banda moja alikuwepo nalo mama moja anaitwa Mama Bobu. Ndipo nilipoanzia kuweka ofisi mahali pale.